Na tukiendelea ni kuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameahidi kushirikiana na kanisa katika vita dhidi ya vileo haramu na mihadarati. Gachagua ameonyesha nia ya serikali ya kushirikiana na kanisa na kufanya kazi kwa umoja katika vita dhidi ya vinywaji haramu na mihadarati. Akizungumza nyumbani kwake Karen alipokutana na Askofu Mkuu Hubertus Van Magen nyumbani kwake Karen, Gachagua amesema ushirikiano huo unalenga kuyaokoa maisha ya maelfu ya vijana waliojitosa katika madawa hayo ya kulevya. Kwa upande wake, askofu huyo amekaribisha juhudi za serikali za kutaka kumaliza matumizi ya vileo haramu na pia changamoto zingine, huku akiahidi kwamba kanisa pia halitalegeza kamba katika vita hivyo.
Out of our Christian population, 30% is Catholic. And Catholic Church is part and parcel of our life. Admittedly, your church has played a very significant role in the health sector and in the education sector. The church runs very many hospitals and clinics that are very, very, very successful. The mission hospital supplements what the hospitals from the county government are doing. In my own county of Nyeri, where I come from, Mathari Mission Hospital has played a very significant role to the people.
Yes, I know.
The Catholic Church has played a significant role in humanitarian interventions. Any time we have had challenges in northern Kenya, northeastern Kenya, the Rift Valley, because of effects of climate change, the church has been very instrumental in giving relief food, in giving medicine, in giving antenatal care, helping mothers who are having challenges with pregnancy complications. The church has been very strong.
As you mentioned indirectly, but we couldn't do that also without the support of the government of Kenya. Without your support, for us as a church, even though we have many institutions, we are like, I think that 40% of all health institutions are Catholic, while about a 35% of all educational institutions are Catholic. We would not be able to fund those institutions completely on our own. If we would do so, we would have to increase fees so much that it would be impossible for the poor people to access those same services.